Kitabu kinaanza na mhusika mkuu akiwa anaitwa Michael Adonis Mickey. Ukisoma kitabu utamuona Michael Adonis amekuwa named kwa jina la Mickey kwa kifupi. Sasa mhusika huyu anaonekana akiwa katika kiwanda kimoja, yes, ni factory moja hivi, they just call it the sheet metal factory. Sheet metal factory. Yes, Mickey anaonekana akiwa katika kiwanda. Basi akiwa katika kiwanda anataka kwenda washroom. Anataka kwenda washroom, anakutana na bosi wake, lakini bosi wake anamwambia kwamba ni mvivu, hafanyi kazi katika ufanisi ulio hali ya juu. Kwa hiyo anamuona kama kwenda washroom ni kupoteza muda. Kwa hiyo anavyomwambia vile, Mickey anakuwa kidogo na yeye amejawa na jazba, anamjibu bosi wake. Anapomjibu bosi wake, bosi anaona kama amedharauliwa, basi anamfukuza Mickey katika hicho kiwanda. Kwa hiyo Mickey anatoka kwenye kiwanda kuelekea nyumbani kwake. Yes, kwa safari nzima ya Mickey kutoka kwenye kiwanda kwenda nyumbani kwake magetoni ndo inatengeneza A Walk in the Night. Alipotoka katika kiwanda, anatembea njiani, anakutana na vitu vingi sana, anakutana na magangs, anakutana na wauni, anakutana na maraya, anakutana na matukio mengi maovu, robbery, anakutana na wizi, anakutana na watu maskini, anakutana na kila kitu na matukio mengi yanatendeka, unyanyasaji wa maaskari na vitu kama hivyo. Basi Mickey alipofukuzwa kwenye kiwanda, anatembea kuelekea nyumbani. Alipotembea kuelekea nyumbani, akafika sehemu moja ambapo ni pabu, anakuta kuna Mwafrika mwenzake anaitwa Wilbur. Wilbur. Huyu Wilbur ni kama mhusika mkuu msaidizi katika kitabu. Basi anapokutana na Wilbur, anamsimulia Wilbur juu ya kilichotokea katika kiwanda. Anamwambia kwamba bwana, nimefukuzwa kazi katika kiwanda ambacho nilikuwa nafanya kazi. Anapomsimulia Wilbur, of course ana enjoy tukio, anasema yes, umefanya vizuri, umefanya maamuzi mazuri kutoka katika hicho kiwanda. Umefukuzwa ndio, lakini umefanya vyema kuondoka kwa sababu hujataka kuomba msamaha ili uendelee na kazi. Hii ni kwa sababu watu weupe wanatunyanyasa sana, wanatutesa sana. Labda walifanya hivyo, walitaka uombe msamaha, yes, unyenyekee, lakini kwa sababu umeonyesha msimamo ni vizuri na ulichokitenda ni kitu kizuri sana. Lakini walipokuwa wakiendelea kuongea, yes, juu ya mambo yaliyotokea, Mickey anakuwa anatukana tukana sana matusi, anasema atafanya revenge. Yes, anasema that son of bitch, that son of bitch, I will get him, that son of bitch, I will get him. Kwa hiyo anasema kwamba atamkamata tu siku moja, atamkamata siku moja huyo mtoto wa malaya. Kwa hiyo anaamini katika revenge. Wakiwa wanaendelea kuzungumza, kinaingia kikosi cha wauni kinaitwa Fox Gang. Our Fox Gang walikuwa wanamtafuta mtu mmoja anaitwa Sokis. Alikuwa anamtafuta mtu mmoja anaitwa Sokis. Alikuwa anamtafuta Sokis kwa ajili ya kuungana nao kuendelea kufanya masuala mazima ya matukio ya kiovu, matukio ambayo ni ya kufanya revenge, kuwapiga watu weupe. Ile Fox Gang ni wahuni ambao kazi yao ilikuwa ni kufanya mambo maovu, lakini mambo maovu kwa ajili ya kutetea watu weusi. Kwa hiyo walipokuwa wanatafuta Sokis, wanamuulizia, basi Wilbur anamwambia hajamuona Sokis, lakini wanamwambia kwamba basi ukimuona mwambie tunamtafuta. Lakini walikuta ile story ya Mickey ikiwa inaendelea, basi Mickey naye kama amewagusia kidogo story, basi wakamwambia kwa sababu imetokea hiyo, basi Mickey ungana na sisi, ungana na sisi kwa ajili ya kufanya revenge. Lakini mara ya kwanza Mickey anakataa kuungana na gang kwa ajili ya kufanya revenge. Baada ya hapo kikosi ikawa kimeondoka cha Fox Gang ikaondoka kutoka katika ile pabu. Basi Mickey naye akawa ametoka kwenye pabu akaachana na Wilbur kuelekea nyumbani. Ila anatembea mtaani akakutana na mtu mmoja anaitwa Joe. Joe alikuwa ni kijana maskini sana, kijana maskini ambaye alikuwa hana makazi, hana nyumbani, hana pesa ya kujikimu, yani ni maskini sana. Hii ni kwa sababu wazazi wake walikuwa wametengwa pamoja naye, hakuwa na wazazi. Wazazi walikuwepo lakini walikuwa evicted kutoka katika eneo ambalo alikuwa anaishi, wakapelekwa eneo lingine tofauti na ambapo alikuwa anaishi Joe. Kwa hiyo yeye alikuwa anabaki ni kama mtu ambaye ni ombaomba, kama mtu wa kutangatanga tu mjini. Basi alipokutana na Mickey akawa amemwambia Mickey juu ya masuala yanavyoendelea katika mji wao. Akawa amemwomba pesa, akawa amemwomba Mickey pesa amsaidie walau pesa kidogo.
Sababu Miki alikuwa na pesa, basi akawa amempatia pesa, lakini Joe akamwambia kwamba Miki, kuna kitu kinaendelea ambacho ni utengenezaji wa bichi fulani ya watu weupe, bichi ambayo inatengenezwa sasa hivi na serikali, inatengenezwa kwa ajili ya watu weupe peke yake, na inasemekana kwamba watu weusi hawaruhusiwi kabisa kwenda maeneo ya huko. Kwa hiyo ubaguzi unaendelea kama hivyo. Miki akamsikiliza, akaliweka tukio kichwani, basi akawa ameachana naye. Walivyoachana, Miki akaendelea na safari yake, lakini mbele kidogo akakutana na kikosi cha maskari ambao walikuwa kwenye patrol. Basi wakawa wamemshuku Miki kwamba anaweza kuwa na madawa ya kulevya. Kwenye kitabu imeandikwa kama daga daga, wakimaanisha madawa ya kulevya. Wakamshuku kama ana madawa ya kulevya, wakaenda wakamsearch, basi hawajakuta hayo madawa, walimkuta na vitu vyake binafsi. Basi wakamwacha. Walivyomwacha Miki akabaki hivyo katika mawazo akisema kwamba hajafurahia, hajapendezwa na kile ambacho kimetokea, kwa sababu ni kama udhalilishaji. Kwa hiyo alichukulia ile tukio pia kama udhalilishaji wa watu weusi, kwa sababu wanahisi wanafanya matukio mabaya, matukio ambayo ni ya uovu, lakini kiuhalisia wako vizuri, lakini watu weupe ambao wanafanya ujinga bado hawafuatilii. Basi Miki tena akawa ameachana wale maskari, akaendelea na safari yake. Alipokuwa anatembea akafika tena kwenye pabu nyingine. Ile pabu akakuta tena kile kikosi cha Fox Gang kiko kule ndani tena, kiko kule ndani kwenye pabu. Walikuwa wakiendelea kumtafuta mtu wao au mwanao sana, alikuwa anaitwa Sokis. Sasa huyu Sokis tena wakawa wanamuulizia, lakini Miki akamwambia kwamba bado sijamuona, bado sijamuona. Lakini wakamshawishi tena kujiunga na kikosi chao. Bado Miki alikuwa hajaamua kuungana na hicho kikosi. Basi Miki alivyotoka kwenye ile pabu akaendelea tena na safari yake kuelekea nyumbani. Huo ni usiku mmoja, a walk in the night, yani matembezi ya usiku, matembezi wakati wa usiku. Yes. Kwa Miki tena akaondoka kutoka katika ile pabu kuelekea nyumbani. Lakini nyumbani kwake, ambayo hiyo ilikuwa ni residence ya watu Afrika. Nyumbani kwake ni alikuwa anaishi katika residence za watu wa Afrika, lakini katika ile residence ya watu wa Afrika kulikuwa na white mmoja ambaye alikuwa anaitwa Uncle Dot. Alikuwa ni white mmoja anaitwa Uncle Dot. Alikuwa anasemekana kwamba huyu Uncle Dot alikuwa ni white ambaye alikuwa ni mzee. Yes, lakini alikuwa ni mwigizaji enzi za zamani, lakini kwa sasa amestaafu. He is just an ex actor. Kwa yupo nyumbani, yupo anakaa katika mazingira ya Waafrika. Sasa Waafrika wenyewe wanashangaa kwa nini huyu ni white lakini anaishi katika mazingira yetu, kwa sababu wanasema sisi ni wachafu, wa ovyo, hatujithamini, lakini tunashangaa kwa nini anaishi pamoja nasi. Kwa hiyo sasa Miki baada ya kutoka katika ile pabu anatembea kuelekea nyumbani, lakini akaona apite kwa huyo Uncle Dot kwa sababu kidogo at least walikuwa kidogo na uelewa fulani hivi wa kuelewana kidogo. Basi akawa amepita kwa Uncle Dot. Yeye anapita kwa Uncle Dot, wakawa kidogo wana kama kitafrija cha hapa na pale cha kuenjoy fulani, lakini katika maongezi yao wakawa wametofautiana kutokana na Uncle Dot kuonekana kama kudharau watu wa Afrika. Basi huyu bwana Miki ambaye ni Michael Adonis akawa amechukua chupa kumpiga Uncle Dot, ila anampiga Uncle Dot, kwa bahati mbaya akawa amepoteza maisha. Lakini hilo alikuwa ni lengo la Uncle Dot kumuua, lengo lake ilikuwa ni kumpiga tu, kumwadabisha kwamba Waafrika ama watu weusi wanaheshima pia, wanabidi kuheshimiwa katika nchi ya South Africa. Basi baada ya kumpiga na kumuua, ikabidi Miki akimbie. Akakimbia akaenda kujificha katika nyumba yake, akamwacha Uncle Dot katika chumba chake akiwa ni marehemu. Miki akajifungia, hakutaka mtu yeyote agonge mlango wala amuulizie. Waliokuwa wanakuja kugonga mlango kumuulizia, alikuwa hafungui mlango hata kidogo, kwa sababu alikuwa akihisi wanakuja kumkamata. Basi kitabu kikawa kimehamia kwa mtu mwingine anaitwa Wilbur ambaye alikuwa ni rafiki yake na Miki, yes, ambaye ni mhusika kama mkuu msaidizi fulani. Kitabu kinaelezea kwamba huyu Wilbur yupo katika wakati mgumu sana, yupo katika wakati mgumu sana. Basi anawaza, anatafakari, akiwa anatafakari anapata wazo kwamba sina pesa sasa, basi inabidi niende kwa rafiki yangu, kwa mwanangu sana Mickey Michael Adonis, at least akanikopeshe kiasi fulani cha fedha. Basi akaamua kuchukua safari kuelekea kwa Mickey. Huo ni usiku mmoja. Anaamua kutembea kuelekea kwa Mickey. Ukumbuke Mickey ameshafanya mauaji ya bila kukusudia na yupo ndani kwenye chumba chake amejificha na amejifungia na hataki mtu yeyote agonge mlango au amuite. Sasa Wilbur akawa ametembea kuelekea kwa Mickey, lakini njiani alikutana na matukio mbalimbali, matukio ya umalaya. Akakutana na mwanamke na mwanaume wakiwa wanafanya mapenzi hadharani. Walikuwa kwenye uchochoro fulani, lakini uchochoro fulani ambao kiuhalisia ukitazama unaona kila kinachoendelea, na hii inamaanisha umalaya ulikuwa umekithiri sana. Basi akawa ameangalia au walikuwa wanafanya umalaya, akawa ameachana nao, akaendelea na safari yake kuelekea kwa Mickey. Yeye anafika kwa Mickey, kabla hajafika njiani anakutana na watu mbalimbali, anakutana na watu mbalimbali, anakutana na mtu mmoja anaitwa John Abraham, anaitwa John Abraham. John Abraham anamwomba kiberiti. Bwana Wilbur anampatia kiberiti, anawasha sigara. Basi John Abraham alikuwa naye ni Mwafrika, miongoni mwa watu weusi. Baada ya kumpa kiberiti akawasha sigara, akampa Wilbur kiberiti, akamrudishia kiberiti Wilbur. Wilbur akaendelea safari yake kwenda kwa bwana Michael Adonis Mickey kwa ajili ya kuomba kiasi fulani cha fedha kumkopesha, kwa sababu alikuwa ana hali mbaya ya kimaisha kwa siku hiyo. Ila anafika kwenye mlango wa Mickey, anagonga mlango, gonga mlango, gonga mlango, mlango haufunguliwi. Basi akawa amedetermine kwamba huyu bwana Michael Adonis au Mickey hayupo ndani ya nyumba yake. Akasema basi kwa sababu Mickey hayupo, ngoja niende kwa rafiki yake ambaye ni White, ana ambaye anaishi kwenye residence of Africa, anaweza kuwa na msaada wa kifedha, akawa amesaidia. Basi akatoka katika ule mlango wa Mickey kuelekea katika mlango wa Uncle Dot kwa ajili ya kupata msaada wa kifedha. Ila anafika anagundua kwamba mlango ulikuwa haujafungwa, akawa ameusukuma kidogo, akaingia ndani. Kwa mlango ulikuwa wazi haujafungwa. Anaingia ndani, anakutana na maiti, anashangaa, anakutana na maiti. Maiti ni Uncle Dot ambaye ameenda kwa ajili ya kumuomba msaada wa kifedha. Basi huyu Wilbur akawa ameshangaa sana. Basi akatoka nje haraka haraka, akakimbia kushuka ngazi akiwa anaogopa kuwa suspected kama muuaji. Ila anashuka akakutana na mwanamke mmoja hivi. Huyu mwanamke alivyomuona jamaa anatoka anakimbia kwa kasi, akatoka katika chumba fulani, ikabidi huyu mwanamke aende kwenye kile chumba achunguze ni nini kimefanyika mpaka Wilbur anatoka katika nyumba au kwenye chumba cha Uncle Dot akiwa anakimbia. Yule mwanamke akaingia kwenye chumba cha Uncle Dot kuangalia, akakuta Uncle Dot amefariki. Amefariki. Basi akawa amegundua kwamba mauaji amefanya Wilbur, mauaji amefanywa na Wilbur. Akawa amescream, alivyo scream akapiga kelele, I mean, akapiga kelele. Basi watu wakawa wamejaa katika eneo lile pale, wa Afrika wakawa wamejaa katika eneo lile, kwa sababu ile pale ilikuwa ni residence ya Waafrika, isipokuwa tu Uncle Dot ambaye ni white ndio alikuwa anaishi pamoja na Afrika katika ile residence. Basi Wilbur akiwa anashuka ngazi tena, akaendelea kushuka, akaendelea kushuka. Ukumbuke kwamba John Abraham alipewa kiberiti na Wilbur, kwa hiyo alikuwa bado yupo katika yale mazingira. Akashangaa tena na yeye kumuona Wilbur akiwa anashuka kuelekea chini kwa kukimbia kwa kasi sana, lakini ile screaming ya yule msichana alisikia John Abraham, naye akawa ameona asogee katika mazingira yale pale. Kwa hiyo akawa ameelezewa na mwanamke namna ilivyotokea. Basi John Abraham akaamini kabisa kwamba alifanya mauaji ni Wilbur, akaamini kwamba alifanya mauaji ni Wilbur, akawa na uthibitisho huo. Basi kitabu kikawa kimeenda kwa Bwana Mickey, kikawa kimehamia kwa Bwana Mickey, story ikahamia kwa Mickey ambaye alikuwa katika msongo mkubwa wa mawazo juu ya kile alichokifanya kwa Uncle Dot. Akiwa ndani ya nyumba yake anafikiria sana, anasema nimefanya mauaji ambayo sikuyatarajia na sikutarajia kama itatokea hivyo. Mimi lengo langu haikuwa ni kuua, lengo lilikuwa ni kumwadabisha, kumuonesha kwamba we have to be respected, we as Africans, we as blacks, kwa sababu pia tuna thamani, lakini bahati mbaya nimefanya mauaji. Lakini baadaye, baada ya kutafakari sana, akasema lakini huyu mtu mwenyewe ni mzee, kwani mzee alikuwa anataka aishi mpaka wapi? Alikuwa anaelekea kufa, kwa hiyo kwani alikuwa anataka aishi mpaka lini, mpaka wapi, aende wapi, kufanya nini? Mtu mwenyewe alikuwa ameshazeeka, basi sawa, alikuwa na deserve kufariki. Wakati yupo kwenye hizo tafakuri, we just call it soliloquy.
Akawa story ikawa imeama ikaenda kwa mtu anaitwa Wilbur. Wilbur baada ya kushuka akawa anakimbia akaelekea mtaani, ila anaelekea mtaani akaenda kwenye pub moja ambaye kulikuwa na mfanyakazi mmoja anaitwa Miss Chips, Miss Chips, Miss Chips. Basi Wilbur akawa ameenda mazingira yale pale akatulia mle ndani. Akiwa ametulia mle ndani kwenye ile pub, wanaingia watu weupe wakiwa na wasichana weusi. Wanaingia watu weupe, wavulana weupe wakiwa na wasichana weusi kama wachumba wao. Kwa kile kitendo kilimkasirisha sana Wilbur, akakasirika sana. Akawa amemwambia Miss Gibbs kwamba kwa nini unaruhusu hivi vitendo? Watu weupe ambao wanatudharau ndio kwa sasa wanakuwa wanatembea na Waafrika wenzetu. Kwa nini unaruhusu hiki kitendo? Akawa amekasirika sana, akaanza kuanzisha fujo pale kwenye pabu, lakini akawa amepigwa sana na Miss Chips, akatolewa nje, akatupwa nje ya pabu. Kwa hiyo alipotupwa nje ya pabu, akatoka akawa ameenda safari zake kutembea tena, akaendeleza kutengeneza matembezi na matembezi kama kitabu kinavyosema. Basi alipotoka kwenye ile pabu baada ya kupigwa na Miss Chips, kuingia kwenye ugomvi na Miss Chips kama Afrika mwenzake, basi akawa ametoka akaendelea na safari yake. Alivyotembea katembea, akutana na mtu mmoja anaitwa Mr. Gin. Alikuwa anaitwa Mr. Gin, Mr. Gin. Huyo Mr. Gin basi akawa kidogo amefanyiwa mambo ya brutal actions na akawa amefanyiwa na Wilbur, kwa sababu Wilbur alikuwa hana pesa, alikuwa ametafuta pesa kwa Miki hakupata pesa, lakini pia akawa ameenda kwa Akodot hajapata pesa, akawa amekimbilia kwenye pub ambako pia aliingia kwenye ugomvi na Miss Chips. Kwa hiyo akawa ametembea tena amekutana na mtu mwingine ambaye anaitwa Mr. Gin, kwa hiyo ikabidi amnyang'anye kile ambacho alikuwa nacho, though akupata kile ambacho alikuwa anakitaka. Kwa hiyo story ikawa imehamia tena kule nyumbani kwa Uncle Dot ambako sasa kulikuwa na crowd, watu wameshajaa, wameshakuwa wengi, wameshakuwa wa kutosha, wanashangaa matukio yalivyotokea, lakini wengi walikuwa ni Afrika, walikuwa of course wanaenjoy kutokana na kwamba White amefariki na lengo lao ilikuwa ni kufanya revenge na tayari amefariki, kwa hiyo wakawa wanaenjoy. Sasa kulikuwa na askari ambao walikuwa wanafanya patrol, wakawa introduced katika ile hali, wakawa introduced wanafanya patrol. Ni askari mmoja anaitwa Andrews ambaye alikuwa ni dereva, lakini pia kulikuwa na askari ambaye ni mkuu, alikuwa anaitwa Constable Rat. Kulikuwa na askari anaitwa Andrews, lakini kulikuwa na askari anaitwa Constable Rat. Kwa wakawa introduced katika sehemu hii. Wanavyokuwa introduced, wanaonekana wameona umati wa watu umejaa nyumbani kwa Uncle Dot, basi wakawa wameenda kuangalia ni nini kilichotokea. Basi wakawa wamefika pale wameuliza, lakini kwa sababu ya uoga wa watu, mmoja wapo alikuwa ni John Abraham, akawa amethibitisha utokeaji wa tukio hilo kwamba anamfahamu alifanya mauaji. Lakini kitendo cha John Abraham ambaye ni Mwafrika kusema kitu hicho, alionyesha kwamba amewasaliti wa Afrika wenzake, na Waafrika of course walikasirika sana kutokana na John Abraham kutaka kuonesha uthibitisho kwamba aliyemuua Uncle Dot ni mtu fulani, kwa sababu Uncle Dot ni white man, lakini white unakuta wanawadhalilisha, wanawadharau wa Afrika na mauaji yao yaliwafurahisha wa Afrika, lakini wanashangaa John Abraham anakuwa anataka kuwathibitishia waaskari kwamba aliyefanya mauaji ni mtu fulani. Kwa hiyo wakati anawathibitishia maaskari wakawa wamefly kutokana na kile kitendo kilichofanywa na John Abraham, wakasema kwamba basi kwa kuwa amesema kwamba alifanya mauaji alikuwa amevaa nguo ya njano, kwa sababu John Abraham alithibitisha kwamba alifanya mauaji ni mtu ambaye alikuwa amevaa jezi fulani ya njano, though alijifanya kama hamjui. Kwa hiyo wenyewe walikuwa hawamjui kabisa kwamba ni nani. Yes, lakini alichowapa tu alichowasaidia ni kwamba alikuwa amevaa nguo ya njano. Kwa askari wakawa wamesema kwamba wao watamtafuta mtu yeyote ambaye amevaa nguo ya njano, haijalishi amefanya mauaji au hajafanya, watakayekutana naye mtaani amevaa nguo ya njano atakuwa amekuwa suspected kama muuaji na atachukuliwa kupelekwa katika mikono ya kisheria. Lakini miongoni mwa watu ambao ni Waafrika ambao walikasirishwa sana na kitendo cha John Abraham kuwasaliti Waafrika wenzake kwa ajili ya kwa sababu ya kuthibitisha mauaji alifanya mauaji ya Claude ambaye ni mtu ambaye anaitwa Frank Lorenzo. Frank Lorenzo alikasirishwa sana na kitendo cha John Abraham kuambia maaskari alifanya mauaji ni nani. Na huyu Frank Lorenzo ambaye ni Mwafrika aliyekasirishwa na kutokana na usaliti wa John Abraham, huyu Frank Lorenzo alikuwa ni Mwafrika ambaye kitabu kinaonyesha kabisa kwamba jamaa alikuwa ni maskini sana. Alikuwa na mke wake, lakini mke wake alikuwa na watoto watano. Watoto wanne, wawili walikuwa ni wasichana, wawili walikuwa ni wavulana, lakini huyo watano ndo alikuwa ni Mtoto mdogo ambaye alikuwa bado ananyonya. Yes, alikuwa bado mama yake alikuwa bado anafanya mambo ya breastfeeding. Yes. Kwa hiyo watoto wawili wavulana, wawili wasichana, na hao wote walikuwa wanalala kitanda kimoja. Wasichana kwa wavulana walikuwa wanalala kitanda kimoja. Hao ni watoto wa Frank Lorenzo. Lakini pia huyo mama alikuwa na mtoto wa tano ambaye alikuwa ananyonya, lakini bado huyo mama akawa amemwambia Frank Lorenzo kwamba ana mimba. Umeona? Kwa hiyo huyo ndio mtu anaitwa Frank Lorenzo. Lakini kutokana na mama kumwambia Frank Lorenzo kwamba ana mimba ambaye anaenda kuzaa mtoto wa sita, Frank Lorenzo alikasirika sana kutokana na hicho kitendo. Akasema kwamba akawa amefikiria kwamba lakini mbona kama hivi vitu vinavisababisha wewe mke wangu, kwa sababu kuna watu ambao kidogo ni wazungu ambao ni watu weupe, ni matajiri sana. Yes, lakini wanazaa watoto wawili tu, wana uwezo wa kulisha watu wengi sana, lakini wanazaa watoto wawili tu, na sisi hatuna uwezo wa kuzaa. Sisi hatuna uwezo wa kuwalisha watu wengi, hatuna uwezo wa kuwapa mahitaji yote yanayostahili, lakini tunazaa watoto wengi. Basi inaonekana kama unasababisha hivi vitu vitokee. Kwa hiyo alipomwambia hivyo mke wake akawa amejisikia vibaya, akawa analia. Lakini Frank Lorenzo akawa ameomba msamaha kutokana na alichokifanya, akajihisi kama ni ukosefu kwamba amekosea kumwambia mke wake hivyo, sababu na yeye pia anashiriki katika tendo la ndoa kwa ajili ya kufanya mambo ya uzalishaji. Kwa hiyo akamwomba msamaha mke wake, wakawa wameishi vizuri. Hiyo ni introduction ya Frank Lorenzo. Frank Lorenzo ambaye alikasirishwa na John Abraham ambaye alifanya usaliti wa Afrika kwa kusema kwamba alifanya mauaji ya Uncle Dot ni mtu fulani. Basi baada ya askari kupokea uthibitisho wa muuaji alimuua Uncle Dot, wakawa wameingia mtaani kwa ajili ya kufanya patrol. Kitabu story kama imehamia tena kwa mtu mmoja anaitwa Michael Adonis. Kwa Michael Adonis, baada ya kuona kuna crowd imeanza kupungua pungua kutokana na taarifa kuwa amepewa askari, basi akawa ametoka mle ndani kwa hofu sana, sirisiri, akawa ameingia mtaani. Akaingia mtaani akaenda kwenye pub moja hivi, akawa ameenda kwenye pub. Kwenye hiyo pub akawa amekutana na gang tena. Hiyo gang ndio ile ya Fox Gang, akawa amekutana nao. Basi alipokutana nao wakawa wameungana. Kwa hiyo story itakuja tena ielezee alichokuwa anakifanya Mickey alivyoenda kwenye pub, ila ukumbuke tulivyoishia. Basi story tena baada ya Mickey kutoka ndani kwake kwenda kwenye pub, alipokutana na kina na Fox Gang, kitabu kikawa story ikawa imehamia sehemu nyingine ambao ni kwa maaskari ambao waliingia mtaani kwa ajili ya kufanya patrol. Askari ambaye ni Andrews kama dereva, lakini pia mwingine ambaye alikuwa ni kiongozi mkuu alikuwa anaitwa Constable Raj. Huyu Constable Raj inasemekana kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni askari ambaye ana mpenzi wake ambaye alikuwa wanaishi katika maisha ya taabu sana, maisha ya ugomvi sana, maisha ya kutokuelewana. Yani walikuwa ni watu ambao ni wagomvi, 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 kiasi kwamba huyu Constable Raj kama askari alikuwa anaishi akiwa anaingia kwenye patrol, anafikiria sana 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 juu ya mke wake, juu ya familia yake, namna ambavyo wanaishi bila amani. Alikuwa anatamani hata amuue mke wake, alikuwa anafikiria hata amuue mke wake kabisa ili abaki yeye kama yeye aishi maisha ya amani, kwa sababu wako kwenye ugomvi mkubwa. Lakini rafiki yake ambaye ni Andrews alikuwa anamshauri sana Constable Raj aache kufikiria hayo maswara wakati yupo kazini. Basi wakawa ameacha kufikiria mambo, akaendelea na maswara mazima ya kufanya patrol. Patrol ikiwa ni pamoja na kutafuta aliyefanya mauaji ya Uncle Dot. Wakati wakiwa kwenye patrol, mara wakaona mtu mmoja akiwa amevaa nguo ya njano, basi wakawa wamemkimbiza kwa gari. Kumbe alikuwa ni Wilbur, kiuhalisia alikuwa ni Wilbur. Lakini sasa Wilbur yeye anashangaa kwa nini wanafukuza, kwa sababu hajui alichokifanya. Hakumbuki kama alienda kwenye nyumba ya Uncle Dot akamkuta Uncle Dot amefariki. Kumbe kuna watu walimsuspect kama muuaji. Kwa hiyo yeye hakumbuki hicho kitu. Kwa hiyo anahisi kama anafanyia tu unyanyasaji na watu weupe, kukimbizwa kimbizwa tu for nothing, kwamba hakuna alichokifanya kibaya, hakuna uovu alioutenda, lakini bado anafukuzwa. Kwa hiyo akawa anashangaa ni kwa nini anafukuzwa na police van. Kwa hiyo wakati anafukuzwa akafika sehemu fulani hivi akawa amejificha kwenye kichaka. Alipojificha kwenye kichaka pale ndo kaanza sasa kukumbuka kama flashback fulani hivi. Yes, alikuwa anaongea kama vitu ambavyo anakumbuka vitu vya nyuma, lakini katika sauti ya juu akitumia soliloquy. Kwa hiyo anatafakari kwa sauti, I mean.
Walivyokuwa anatafakari kwa sauti, akawa anasema kwamba mimi jamani, mbona ninakuwa katika maisha haya? Ni kwa nini nakutana na vitu kama hivi muda wote? Nilipokuwa mtoto mdogo, baba yangu alikuwa analewa sana. Alipokuwa anatoka kulewa, alikuwa ananipiga mimi, anampiga na mama, anatuadhibu, ananiadhibu vya kutosha. Lakini kwa sasa nimekuwa mtu mkubwa, nimekuwa mtu mkubwa sasa, mtu mzima, nahisi kama naishi katika nchi yenye amani, nahisi kama naishi katika nchi yenye uhuru, naishi kwa uhuru, naishi kwa amani, lakini kile ambacho ninakihisi sio katika uhalisia. Bado naishi kwa shida kama nilivyokuwa naishi nyumbani na baba yangu. Kwa nini sasa maisha haya? Kwa nini hali hii kwangu muda wote? Basi akiwa anaendelea kutafakari kwa sauti, ikawa imesikika sauti kutoka kwenye gari ambayo ni ya Constable Wright akiwa na Andrews kama dereva wake, akamwambia kwamba jisalimishe tafadhali. Basi Wilbur hakutaka kujisalimisha, akatoka kwenye kichaka akawa ameendelea na safari ya kukimbia kwa ajili ya kunusuru maisha yake. Lakini Constable Wright alikuwa ni askari katili sana, anatesa watu weusi, akawa anataka ampigie risasi akawa, lakini Andrews ambaye ni askari mwenzake alikuwa ni mtu ambaye kidogo ana huruma, mtu mwenye roho nzuri sana. Akawa anamwambia askari mwenzake ambaye ni Constable Wright kwamba usimpige risasi, usimpige risasi, kwa sababu huyo ni hatujajua kama ni muuaji kweli wa Uncle Dot. Sisi tunachotaka ni kupata uthibitisho wa muuaji. Je, ameua yeye au mwingine? Usimpige risasi, ukimpiga risasi anaweza kufariki dunia, tukawa tumepoteza ushahidi juu ya nani alifanya mauaji. Anaweza kuwa ni yeye ndio au sio yeye, lakini tunaweza kutumia yeye kumpata aliyemuua Uncle Dot. Lakini Constable Wright kwa sababu alikuwa ni katili, hii the man anaonekana kuwa so brutal to African, basi akawa amemlenga akampiga risasi Wilbur. Alipopiga risasi ya Wilbur, Wilbur akawa amedondoka chini. Basi wakawa wamemchukua wakamweka kwenye police van. Walipomweka kwenye gari lao, ikabidi waondoke kumpeleka kwenye kituo cha polisi. Lakini Andrews akawa anamhurumia sana, akamwambia mwenzake Constable Wright kwamba lakini kwa nini umefanya hivi ndugu yangu? Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umefanya hivi? Haikustahili kufanya hivi kwa sababu huyu alikuwa ni mtuhumiwa tu, tunamshuku, tulikuwa tunamshuku. Yes, kwa hiyo tumchukue tumpeleke akahojiwe. Lakini kwa sababu umempiga risasi, basi tusiende kwenye kituo cha polisi, tumpeleke kwanza hospitali apate matibabu, alafu baadaye ndio tupeleke kwenye kituo cha polisi. Lakini bado Constable Wright hakumsikiliza Andrews, akawa amesema kwamba huyu hapaswi kupelekwa kwenye kituo cha polisi kwa sababu ni muuaji. No, huyu hawezi kupelekwa kwenye hospitali kupata matibabu kwa sababu ni muuaji, hivyo tutampeleka kwenye kituo cha polisi. Kwa hiyo Andrews ambaye alikuwa anashauri kumpeleka kwenye kituo cha afya hakusikilizwa na Constable Wright. Constable Wright alikuwa anataka ampeleke tu kwenye kituo cha polisi kwa sababu alikuwa haoni thamani, haoni utu wa mtu mweusi, hata akifariki ni sawa tu. Basi kwa sababu Andrews hakuwa na mabavu, hakuwa na nguvu sana, kwa sababu alikuwa ni dereva tu ambaye ni askari dereva, afu yule Constable Wright alikuwa ni kiongozi wake, basi ikabidi akubaliane na anachokisema Constable Wright. Basi akawa amechukua gari akigeuza kuelekea kituo cha polisi kumpeleka mtu anaitwa Wilbur ambaye alikuwa amepigwa risasi. Kwa kumbuke Wilbur alipopigwa risasi hakufariki pale pale, ila alikuwa mahututi, alikuwa mahututi. Basi wakawa wamechukua gari kuelekea katika kituo cha polisi. Wakiwa hawajafika katika kituo cha polisi, mwanzoni wakawa wamekutana na pabu moja hivi ya Portuguese, ya watu fulani Wareno. Basi bwana Constable Wright akawa amekuwa na hamu fulani ya kuvuta sigara, akajipapasa mfukoni akakuta hana chochote, kuwa na sigara yoyote. Akaona asimamishe gari, akamwambia Andrew asimamishe gari kwa ajili ya kupata chochote kitu katika mgahawa, katika pabu ya Wareno. Akashuka akaenda kupata moja na mbili. Alipoenda kupata moja na mbili akachukua muda mrefu sana kupiga stori na watu weupe wenzake, lakini Andrews akawa amesikitishwa sana kile kitendo, kwa sababu kuna mtu ambaye ni mahututi anaelekea kufa, lakini bado Constable Wright hamthamini, athamini utu wake, athamini uwepo wake, kwamba kuna mtu ambaye amepigwa risasi anaelekea kufa, anatakiwa amfikishe katika kituo cha polisi kama alivyosema. Kwa hiyo kwa kuthamini utu wa yule mtu ambaye ni Wilbur, Andrews akatoka kwenye gari akaenda kumfuata Constable Wright kumwambia juu ya umaututi wa Wilbur kwenye gari. Akamwambia fanya haraka tuelekee, tumpeleke ambako bwana Stadi umekataa, tumpeleke kwenye huduma ya afya apate matibabu kwanza. Kwa hiyo umesema tumpeleke kituo cha polisi, basi fanya haraka tufanye kama ulivyosema, afike sehemu at least tuone nini kinafuata. Lakini kutokana na dharau yake Constable Wright alichukua kawaida tu, yes. Lakini baadaye wakawa wameenda kwenye gari kupanda kwa ajili ya kuendelea na safari yao kuelekea kwenye kituo cha polisi kumpeleka bwana Wilbur, lakini wanafika wanakuta Wilbur ameshakata moto kwenye gari. Kwa hiyo Wilbur alifia kwenye gari, Kutokana na uzembe na dharau nyingi. Siwezi kusema ni uzembe, naweza kusema ni dharau na kutokuthamini utu wa Afrika kwa ambao ulikuwa unafanywa na Costa Brad, askari katili sana huyu, askari katili sana kwa watu weusi, kwa sababu walikuwa wanamchukia sana. Basi kutokana na hicho kitendo kilichotokea, kumbuka kwamba kuna huyu mtu ambaye anaitwa Miki. Nilikwambia shika tukio kichwani, utakuja kuendeleza kwamba baada ya kutoka katika nyumba yake alielekea mtaani. Yes, akawa amefika sehemu moja kwenye pub akakutana na gang ambayo ni Fox Gang. Yes, tukawa tumeishia hapo. Sasa kumbe walivyoenda kwenye ile pub akawa amekutana na Miki alivyoenda kwenye pub akakutana na Fox Gang, walikaa wakaendelea kujadiliana masuala mengi sana. Lakini kumbe ile risasi wakati inapigwa kwa Wilbur walisikia wakiwa kwenye kikao chao. Basi walipokuwa kwenye kikao, ikabidi mmoja wao ambaye ni Miki akatoka nje kwenda kuthibitisha nini kinaendelea. Bwana akakuta ambaye amepigwa ni rafiki yake anaitwa Wilbur. Kwa hiyo wanaturudisha tena nyuma kukumbuka kwamba kumbe kipindi kile yale matendo yote yanatokea, Miki alikuwa ameshatoka kwenye nyumba yake ameenda kwenye pub, na walithibitisha utokeaji wa hicho kitu, kwa sababu Waafrika walikuwa ni wengi wanalalamika, wanalalama juu ya utokeaji wa tukio hilo, juu ya Waafrika kwa kuadhibiwa kwa kutokuwa na makosa ambayo wameyafanya. Walikuwa wanalaani vitendo vile pale. Kwa hiyo Miki baada ya kuona kile kitendo na Waafrika wakiwa wanalaani na kulalama juu ya kuonewa na watu weusi, wa watu weupe, Miki alikasirika sana, kwa sababu mwanzoni alikuwa ameshakataa kujiunga na gang ya Fox Gang. Sasa akawa tayari kujiunga na gang ya Fox Gang kwa ajili ya kufanya revenge rasmi na haraka iwezekanavyo. Basi wakawa wamejiunga, wakawa wamejiandaa kwa ajili ya kufanya revenge kwa watu weupe, kwa ajili ya watu weusi waliopoteza maisha, kwa ajili ya watu weusi walioteseka, kwa ajili ya watu weusi wanaodharauliwa, kwa ajili ya watu weusi ambao hawathaminiwi katika nchi ya South Africa. Basi kitabu kikawa kimeisha kwa namna hiyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naitwa Sir Bwire Africa, call me Sir Bwire Msiba.